Moja kati ya faida ni inatumika kwa kila mwanamke, yani ni safi kwa mwanamke yote akitumia haina shida. Faida ya pili, inafanya kazi kwa usahihi kama utakumbuka kuchukua au kunywa dawa kila siku. Lakini faida ya tatu, anasema urutubishaji wa yai unarudi haraka zaidi, na maana hautopata shida zozote za ugumba wala kushindwa kushika mimba. Njia za uzazi wa mpango zinamsaidia mwanamke kumkinga na magonjwa kama vile kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya kizazi, kansa ya matiti, uvimbe kwenye matiti, mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi. Nini maana ya uzazi wa mpango? Kitendo cha mwanamke ama wanandoa kuweza kupangilia ama kupata idadi ya watoto waliowakusudia. Mfano, tuna mpango wa kupata watoto watatu, lakini tunataka kwenye watoto hao watatu, kutoka mtoto mmoja kwenda mtoto mwingine kuwe na at least gap ya miaka 3. Hiyo ni kumsaidia mama kupata mtoto mwenye afya zaidi, kumsaidia mama kupata mtoto mwenye uelewa mzuri wakati wa kujifungua na asipate shida zote na afya yake ikabaki sawa sawa. Kunazo faida nyingi sana ambazo tumekuwa tukijiuliza sisi kama sisi kuhusiana na uzazi wa mpango. Njia za uzazi wa mpango tunazungumzia ni njia ambazo zimekubalika dunia nzima ziweze kutumika kwa ajili ya kuzuia au kumsaidia mwanamke, lakini kuwasaidia wanandoa waepuke mimba ambazo hawajakusudia, yaani waepuke kupata mimba ambazo hawajakusudia. Lakini kuna njia zingine zinatusaidia pia kuepuka mimba ambayo hujaikusudia, lakini pia kukukinga na magonjwa ikiwemo ukimwi, magonjwa ya zinaa kama kisonono, kaswende na kadhalika. Njia hizo za uzazi wa mpango ziko za aina nyingi sana. Mfano vidonge vya majira, wengi wao tumezoea kuviita vidonge vya majira. Tunavyoanza kwa kuzungumzia vidonge vya majira ambavyo ndani yake vinakuwa na vichocheo, tunamaanisha nini? Kidonge cha kwanza tunaita ni combined oral contraceptive pills au COC kwa kifupisho zaidi. Hiki ni kidonge cha majira ambacho ndani yake kinakuwa na vichocheo viwili, kinakuwa na homoni ya progesterone na estrogen ndani yake, ambapo kidonge hichi kazi yake kubwa ni kuzuia upevushaji wa yai, yaani mwanamke anapokuwa kwenye siku zake za hatari asiweze kudaka mimba, yaani inazuia kile kitendo cha upevushaji wa yai, hivyo zile mbegu za mwanamume zinapoingia kwenye viunga vya uzazi vya mwanamke haviendi kusababisha urutubishaji wa lile yai. Lakini kidonge kingine tunakiita POP, yani progesterone only pills. Hichi ni kidonge ambacho kinakuwa na kichocheo kimoja, ni homoni moja inaitwa progesterone hormone. Pia kidonge hiki kazi yake kuu ni kuzuia upevushaji wa mayai na uandaaji wa ukuta, ili mbegu ya kiume isiende kurutubisha lile yai na kumsaidia mwanamke kutokudaka mimba ambayo hajaikusudia. Lakini njia nyingine ya tatu ambayo inakuwa na vichocheo ndani yake nasema Depo-Provera. Hii sindano inachomwa kwenye nyama nyingi, kitaalamu wanaita IM. Hii sindano kazi yake pia na yenyewe ni kuzuia upevushaji wa yai. Sindano hii inachomwa kila baada ya miezi 3 kwa dozi yake, kichoma leo unachoma baada ya miezi 3, lakini tunashauri usichome zaidi ya tatu kwa mwaka mzima, sababu ina nguvu zaidi. Na ndio maana tumesema mwanzoni, nimesema matumizi holela, sababu wengi wamekuwa wakitumia holela, kitendo ambacho kimepelekea shida nyingi, sababu sindano kama Depo-Provera ambayo ina kiwango kikubwa imeshauriwa usichome zaidi ya tatu, au umechoma zaidi na zaidi, inapelekea shida zinginezo, na muda huu haufiki hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu, ambapo inapelekea sasa mwanamke kutokwa na damu nyingi. Lakini ukifika, kunazo njia sahihi ambapo na matibabu bora zaidi kwa ajili ya kuondoa hiyo shida. Faida za matumizi ya njia za mpango ambazo zinakuwa na vichocheo ndani yake kama tulivyoainisha hapo awali, COC, POP na sindano, njia ya sindano ambayo inaitwa Depo-Provera kwa ajili ya kusaidia mama kuweza kuzuia. Moja kati ya faida ni inatumika kwa kila mwanamke, yani ni safi kwa mwanamke yote akitumia haina shida. Lakini faida ya pili, madhara yake sio makubwa sana, yani huwa zina mauzi madogo madogo ambayo yanaweza kuvumilika ndani ya miezi 3, yanakuwa yameshapotea kabisa, mwanamke anakuwa safi. Kwa hiyo usibadilishe badilishe, ila ndani ya miezi 3 ukiendelea kuzitumia ndipo ambapo zinafanya adaptation na mwili wako ili kuweza kukusaidia wewe iwe ndio kama njia yako sahihi. Zinafanya kazi kwa usahihi kama utakumbuka kuchukua au kunywa dawa kila siku. Yani kama kunywa dawa kila siku.
Basi zinafanya kazi vizuri sana na hazina madhara yote. Lakini faida ya tatu anasema urutubishaji wa yai unarudi haraka zaidi. Mfano umeacha, umesema sasa mimi kuanzia leo sitokunywa tena hizi dawa. Kwa hiyo kama umesema hivyo, ina maana unavyoacha urutubishaji wa yai unaanza hapo hapo, ina maana hautopata shida zozote za ugumba wala kushindwa kushika mimba. Lakini faida nyingine pia, njia za uzazi wa mpango zinamsaidia mwanamke kumkinga na magonjwa kama vile kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya kizazi, kansa ya matiti, kuvimba kwenye matiti, mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi. Lakini faida nyingine anasema dawa hizi kama ukizipata vizuri inaweza ikasababisha ile period yako ikatoka mara kwa mara tena kwa usahihi, yani ikawa toka kidogo kwa siku chache, ilikuwa inaenda siku 7, sasa ikashuka kidogo ikawa siku 5. Sababu hii hapa inakuwa baadhi ya urutubishaji imezuia. Kwa hiyo sasa inakulinda wewe au inakusaidia wewe ile period yako inakaa vizuri. Lakini hii ni njia nzuri kwa vijana. Faida nyingine pia ni njia nzuri kwa vijana. Kwa hiyo tunashauri sana vijana watumie hii njia, lakini pia inaweza kutumika kama njia ya uzazi wa mpango kwa dharura. Yaani unataka umemaliza huko siku za hatari, lakini unaweza kutumia kama njia ya mpango za dharura. Lakini tunaweza tukasema kwamba hii mwanamke amekuwa akihisi maumivu makali kipindi cha siku ya akiwa kwenye siku za hedhi. Njia hizi za uzazi wa mpango zinasaidia kupungua kwa yale maumivu ya tumbo, yani abdominal cramp huwa zinapungua, kwa hatohisi maumivu makali. Hizi ni moja kati ya sababu za njia za uzazi wa mpango hasa hasa zenye vichochezi ndani yake. Moja kati ya madhara, unaweza ukapata mauzi madogo madogo. Napenda kuweka mauzi madogo madogo haya sababu unaweza ukahisi kutapika kwa mara ya kwanza unapokunywa dawa hizi. Mwili wowote ule wa mwanadamu unapoingiza kitu kigeni lazima upate mauzi madogo madogo, na haya ndiyo yamesababisha watu kuwa na imani mbaya, kutapika, kichwa kuuma, mwingine siku zake kwenda mlanani na hazieleweki. Lakini kama awali unakumbuka nilisema kwamba njia hizi za uzazi wa mpango huwa zina maudhi madogo madogo ndani ya miezi 3. Baada ya hapo inakuwa safi kabisa. Ndio maana nashauri mtu ukipata shida urudi hospitalini ili uweze kupata matibabu sahihi. Maana wengine waga hawaoni siku zao, wanakosa siku, lakini wengine siku zinapitiliza kwa zinaenda zaidi ya siku 5. Ndio maana nasema ukirudi tunajua namna gani ya kukusaidia. Lakini hasara pia ya hizi njia za mpango haziruhusiwi kutumika kwa mama ambaye ananyonyesha mwenye mtoto chini ya miezi 6. Kwa nini tunasema hivyo? Ukizitumia kama una mtoto chini ya miezi 6 inaweza ikakupelekea wewe ikaingilia mfumo wa uzalishaji wa maziwa, kwa maziwa yakawa hayazalishi kwa wingi tena kwa mama, ambapo hiyo shida inaenda inamdhuru mtoto. Muda mwingine ni ngumu kukumbuka kunywa. Nadhani unajua kunywa kidonge kimoja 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 kila siku hadi inakuwa ngumu sana. Wengi wao wamekuwa wakishindwa sana kukumbuka. Sasa hii pia ni moja kati athari inaweza kapelekea unasema inaweza kapelekea ukadaka mimba. Kuna baadhi ya shida inaweza ikasababisha. Na kwa wale ambao wana shida za pressure, ukinywa dawa hizi na bado unatumia zile dawa inaweza ikakupelekea shida. Ndio maana huwa tunashauri ufike upewe ushauri ni njia ipi sahihi kwako ili uepuke matumizi holela ya njia za uzazi wa mpango. Lakini pia inaweza ikapelekea change in mood. Kwa Kiingereza tunasema change in mood, kwa Kiswahili tunasema ile taswira yako, namna hisia, kihisia ikakubadilisha. Mwingine anajihisi hasira, mwingine anajihisi hajihisi vizuri, afya yake ya mwili, kuna vitu vinakuwa vinamsumbua. Hii pia hizi dawa au pamoja na sindano hazikulindi kinyume na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hizi ni unakunywa. Kwa hiyo kama utafanya maambukizi na mtu ambaye ana maambukizi pia nao unaweza kupata. Nani anapaswa kutumia na nani hapaswi kutumia? Lakini naomba nikukumbushe pia njia za uzazi wa mpango, mwanaume una uwezo wa kumsaidia mwanamke kukumbuka. Tumeona hasara zake kubwa, mwanamke ni ngumu kukumbuka kila siku, lakini ukimsaidia kukumbuka kunywa zile dawa inakusaidia wewe na yeye kutokupata mimba ambayo umekusudia. Sasa watu wanaoruhusiwa kutumia hizi njia ni wale wasio na watoto ama walio na watoto, yaani wowote wale wanaruhusiwa kutumia. Yule ambaye hajawahi kushika mimba anaruhusiwa kutumia, mwenye watoto anaruhusiwa kutumia, asiye na watoto anaruhusiwa kutumia, yani wote wanaruhusiwa kutumia. Lakini njia za uzazi wa mpango zinaweza kutumika kwa mwanamke baada ya siku 21, yule ambaye hanyonyeshi. Kuna mwingine anazaa mtoto sio riziki yake, kwa hiyo anaruhusiwa kutumia baada ya kuanzia baada ya siku 21. Lakini mwanamke yule ambaye amepata au ameharibikiwa mimba anaruhusiwa pia kutumia, na yeye anaruhusiwa kutumia. Lakini yule ambaye anaona kwamba hivi hii njia kwake ni nzuri anaruhusiwa kutumia, akaendelea kunywa dawa vizuri tu. Lakini tukienda kwenye wale ambao hawaruhusiwi kutumia ni wale ambao wananyonyesha watoto wako chini ya umri wa miezi 6, hawaruhusiwi kutumia. Lengo tuliona kwenye saa zake zinaingilia uzalishaji wa maziwa. Lakini wanawake wale wenye manjano, Haruhusiwi kutumia. Wanawake wale ambao wamefanyiwa operation kubwa kubwa haruhusiwi kutumia. Lakini mwanamke ambaye ana saratani ya matiti pia haruhusiwi kutumia. Lakini mwanamke mwenye magonjwa ya ini haruhusiwi kutumia. Mwanamke ambaye amegundulika yeye anatoka damu zisizoeleweka, anatoka damu nyingi kupita kiasi, huwezi ukampatia dawa hizi sababu zina vichocheo. Umeona, inaweza ikapelekea damu zile zikaongezeka kutoka zikamdhuru na kupata shida zingine. Lakini mwanamke ambaye anatumia dawa ni anticonvulsant, yani dawa ambazo zinazuia convulsion au mitetemo, pia haruhusiwi kutumia sababu ni hatari kwa upande wake. Lakini mwanamke ambaye anakuwa na kipanda uso lakini anakuwa na kichwa kinauma sana, lakini pia mwanamke ambaye anaona mawengewenge, yani blurred vision kwa Kiingereza, pia huyu mwanamke haruhusiwi kutumia sababu inaweza zikamletea shida. Lakini pia tunaona tumezungumzia kwamba njia hizi hazikulindi kinyume na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo riski ya kupata HIV ni kubwa sana, sababu hizi hazikulindi wewe na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sasa tunashauri au tunapendekeza kwa wale ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango, hasa hasa zinazotumia vichocheo, kama anaenda kukutana na yule ambaye wameungwa labda wamependana, sababu kupendana sio shida. Maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sasa, naomba nitoe hofu kidogo. Tunashauri kama wewe unakuwa na maambukizi, mkinge mwenzio. Unamkinga kwa dhana ipi? Ukinywa dawa kila siku unamlinda mwenzio, lakini unamlinda na mtoto aliko tumboni. Ukijali afya yako inakuwa vizuri. Kwa hiyo wewe unayetumia hizi dawa, ukienda kukutana na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunashauri utumie mpira kama vile kondomu. Hizi ni njia ambazo zinakuzuia wewe kupata maambukizi asilimia 65. Tusijipe imani kwamba njia hizi pia zinalinda, hapana. Kuna baadhi ya njia zinatulinda kinyume na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kuna baadhi ya njia pia haziwezi kutulinda kinyume na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Au kwa yeyote yule ambaye anajua ana shida au ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunamshauri atumie dawa kwa usahihi ili aweze kumlinda mwenzake asiweze kupata shida hizi. Hapa tulikuwa tunazungumzia zile njia zote ambazo zenyewe zinakuwa na vichocheo, lakini zenyewe tunasema ni homoni. Hizo zenye vichocheo sio kwamba ni njia za vidonge ama ni sindano tu. Kipandikizi na yenyewe ni mojawapo ya njia, sababu ile inakuwa na progesterone hormone. Hiyo na yenyewe ni njia za mpango, inakuwa na kichocheo, lakini hatuliweka kwa sababu huku tunagusia njia zenye vichocheo lakini zinazotumika kwa muda mfupi. Umeona, kwa mwezi umemaliza miezi 3, lakini kipandikizi tutakiona kwenye njia za mpango zinazoweza kukaa zaidi ya miaka 2. Umeona, tutaenda kuzungumzia.